Hawa wamejitahidi sana. Shirika la bima lilikuwa limeshafutika, lakini chini ya uongozi wa dokta na akisaidiwa na watu wenyeji wakasema kuna mtu wa masoko anaitwa Yesaya Mwakifulefule ambaye alisoma Jitegemee. Kwa hiyo Jitegemee ina sifa jamani. Endelee na upae zaidi uweze kufika hata kama ni CEO siku moja inshallah. Usiongee sana. Au anasema ukiwa na furaha usitoe maamuzi, au ukiwa na furaha sana usitoe ombi. Kutokana na ombi letu la kukarabati mabweni ya wavulana ambayo ni hitajio la mdhibiti ubora, kwamba yalikuwa hayajakidhi ubora na waliendelea kufuatilia, lakini nifahamishe jumuiya nzima ya Jitegemee na mliopo hapa sasa tumeshapewa usajili wa bweni letu, yani wa kuendesha shule kama shule ya bweni. Tumeshapewa hicho kibali na Wizara ya Elimu. Niliposoma ile taarifa, hitajio mojawapo linalohitajika ni kuendelea kuimarisha zile sehemu ambazo walihitaji, kwa sababu walikuja kukagua lakini wakaona bado hatujamalizia, ni pamoja na kukarabati haya mabweni yawe kwenye viwango ambavyo walituambia. Hali halisi ilivyo ni kwamba kwanza kiusalama, kiafya ilikuwa kidogo sio nzuri sana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba sasa tumesaidiwa huu msaada wa thamani ya milioni 26 si kidogo, utafanya kazi kubwa katika kutekeleza lengo letu.
Hatukusita. La kwanza tulikubali ugeni rasmi wa mahafali ambapo tulifanikisha kumleta mkurugenzi mkuu aje ajionee ili aje atoe pledge. Lakini pili ni leo kwamba tunakuja kukabidhi sasa msaada wetu wa milioni 26 ambao umeelekezwa kufanikisha ukarabati wa mabweni ambayo tumepita na tumejionea kule. Na ninaahidi huu si mwisho. Huu si mwisho. Kila pale tutakapowasiliana, patakuwa na challenge, tutashikana mikono. Lakini kama nilivyosema, kuna vijana wengi sana huko nje ambao wako kwenye mataasisi, wapo kwenye nafasi za kufanya maamuzi, kama ambavyo mimi niwahakikishie, msome kwa bidii, zingatie mafunzo ya walimu wenu. Siku moja na nyinyi mtarudi hapa kuisaidia shule yetu hii.